Kwa hivyo mimi nataka nishukuru sana mgeni wetu ambaye amekuja wa heshima pamoja na wajumbe wenzetu kuja kupiga jeki kina mama zetu. Na siku ya leo pesa zile ambazo tutachanga kina mama, niko na message yenu. Wakati ambapo hizo pesa zitaingia mfukoni, msiende kushona kitenge nayo, msiende kupika chapati nayo, msinunue mchele nayo, mpande ili iweze kuzaa, ile itazaa ndio mtakula nayo chapati. Unajua tunasema ukiempower mama umeinua jamii nzima. Akina mama ndio wanabeba jamii, kina mama ndio wanaelekeza familia. Kwa hivyo ndio sababu Rais wetu William Samoei Ruto amekumbuka kina mama. Wakati tuliomba kura tuliongea mambo ya bottom up, na hii ndio mambo ya bottom up tulikuwa tunaongea. Wale ambao wamenitangulia wameongea mambo ya SHA, si mumesikia hivyo? Hiyo SHA, wale ambao wanafanya kazi wanalipa kiwango kikubwa zaidi kushinda wale hawana kazi, ili sisi ambao tunafanya kazi tuinue wale wa chini. Si hiyo ndio bottom up? Tunainuana kutoka chini tukikuja wote juu, si ndio? Mambo ya mbolea tumesema hapa sisi ni wakulima na tunataka kurudisha shukrani kubwa sana kwa William Samoei Ruto kwa kuteremusha bei ya mbolea ili sisi kama wakulima tupate mazao mengi, na pia sisi ambao si wakulima tuweze kupata chakula kwa bei nafuu. Rais amefanya kazi, hajafanya? Si ndio sababu tunasema Rais William Ruto two term. Tuko na program ya Nyota ambaye inasaidia vijana between 19 years to 29 years. Unabonyeza *254# na inakupea maelekezo hapo. Kuna pesa zinapeanwa 50,000 za kusaidia vijana wetu, na kuna pia program ya recognition of prior learning. Wale ambao wako na ujuzi hawana vyeti wanalipiwa mtihani, wafanye mtihani ili wapate vyeti. Ndio wakati ambapo sisi tuna sign mikataba ya kupeleka watoto kule nje, na nyinyi pia msiweze kuachwa nje. Hiyo ni vyema ama ni vibaya? Si huyu rais amefanya kazi? Na pia nataka niwaambie kina mama, mimi kama mama county nimekuwa hapa Matumbei, nilikuwa Endebess. Kuna groups zile ambazo tulikuwa tumepeana awali. Juzi tumekuja tumepeana mahema, na tunapeana ili msitoe pesa kwenda kukomboa hema, lakini mtumie hema, ni bado ni ya national government. Hizo pesa ni za rais ametoa ili tuweze kusupport communities. Si hiyo ni bottom up? Si hiyo ni pesa ambayo mngekuwa mmekomboa, ukomboa imebaki mfukoni? Na hiyo ndio mambo tunaongea, mambo ya pesa mfukoni. Nataka niongee, sisi hapa Trans-Nzoia tumebaki nyuma. Watu juzi nimeona magavana wameenda Homa Bay. Kaunti yetu hakuna mtu alienda. Kule kongamano ilikuwa ili magavana waseme kila ambacho wanahitaji. Maendeleo hapa ya kutoka kwa national government haikuji vizuri kwa sababu sisi tunafunga mkono tukisema tawe. Nyinyi mko kwa tawe? Nyinyi mnataka maendeleo ama mnataka tawe? Sasa mimi nataka niseme hivi. Mambo ya ukabila hapa Trans-Nzoia hatutaki. Na kama mtu anataka kutuletea ukabila, kwanza Wabukusu na Wasabaot wameintermarry yenye hatuwezi afford kubaguana. Nasema uongo? Sisi si ni mashemeji? Sisi si ni mabamwai? Kwa hivyo mambo ya ukabila sisi hapa tunasema ishi. Huyo mwenye anataka kutuletea ukabila, si nikidhani si mtu wa Trans-Nzoia. Haelewi Trans-Nzoia Wabukusu na Wasabaot walitoana wapi. Kwa hivyo sisi tunataka kukataa hiyo maneno, na hata wale wa national government wale wanataka kutuletea ukabila. Rais wetu William Samoei Ruto amefanya kazi, na kama ni mtu anaona aoni ya kuwa amefanya kazi, tutamlazimisha kuona. Kama mbolea imeshuka, kuna kitu tunasema tena? Si mambo ni kazi aendelee. Wale wanasema William Samoei Ruto two term wanionyeshe kwa ishara ya vidole.